Kwa sababu ya kujichua. Mi nishawahi kupata mgonjwa wangu mmoja ambaye aliacha shughuli zake za kiuchumi kwa kutokana na maumivu ya kichwa na mgongo, maumivu makali yasiyovumilika.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujichua. Alikuwa anasema kutokana na uzito wangu nilionao mkubwa, inanikosesha confidence mimi kuweza kumapproach mwanamke.
Mm.
Kwa hiyo naona ni bora mimi nikae tu ndani nijichue. Sasa imefikia hatua siwezi kupitisha hata nusu saa sijajichua.
Mm.
Sasa natamani niache kujichua, lakini ninashindwa. Mgongo wote huu unaniuma, kichwa kinaniuma, shingo inaniuma, yani naumwa kila kona, hata kazini ninashindwa kwenda jinsi ninavyoumwa, mwili wote unaniuma.
Mm.
Na hii hali inanitokea tu mara baada ya kumaliza kujichua, naanza kupitia majuto na maumivu makali.
Mm.
Daktari, nataka niondokane na hili tatizo.
Mm.
Hapo ili kuweza kumsaidia nilifanyaje? Nilitaka nimsaidie kwa kudili na chanzo cha tatizo. Nilimsaidia kupungua uzito wote aliokuwa nao.
Mm.
Alipungua kutoka kilo 128 akapungua mpaka kilo 70, kwa sababu nilitaka aweze kujiamini, ajione hana mapungufu, anaweza kumapproach mwanamke na akampata.
Ndiyo.
Si kwamba wanaume wanene hawapendwi na watu, lakini kuna ile mtu tu anakuwa na ile hali kwamba mimi huu unene siutaki, na hivyo ndo inavyotakiwa.
Mm. Ndiyo. Anajiuliza. Mm.
Sasa hivi kuna tabia moja, kuna tabia ya mtu kufundishwa kubali unene wake. Hata kama ukikubali unene wako sawa, lakini mateso utakayokuwa unapitia hautasaidiwa na yule anayekufundisha ukubali unene wako.
Mm. Ndiyo.
Usikubali kupokea maradhi, usikubali kwamba kisukari ni sehemu ya mwili wako, shinikizo la damu ni sehemu ya mwili wako, kitambi ni sehemu ya mwili wako.
Mm.
Kitu chochote ambacho una uwezo kukitatua si ulemavu kama kupoteza mguu, hivyo vitu si vya kukubali kuwa sehemu ya maisha yako.
Mm.
Kwa hiyo nilimwelekeza hivyo.
Ndiyo.